Wadhkur rabbaka, anaambiwa Mtume salam, namtaje Mola wako fi nafsika, ndani ya nafsi yako. Achilia mbali ile dhikri ya sauti, hata hiyo ya kimya kimya wenyewe kwenye nafsi pia fanya. Ziko zile za sauti na iko ile ya kimya ya kimya kimya, zote zipo. Ya sauti isifike mahala ikawa sasa inaingiliana na mazungumzo ya watu wengine. Ile ya kimya kimya basi peke yako, fi nafsika tadharruan, kwa unyenyekevu, sio unamtaja Mungu kwa kiburi. Subhanallah, la ilaha illa Allah, unajikunjua kama unataka kupigana. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Yani unapolitaja jina la Mwenyezi Mungu kama vile uko mbele yako kwa unyenye. Ndio tunasema hata hizi ibada tunaposali tusali kwa unyenyekevu. Na unyenyekevu unaanzia moyoni, alafu viungo vinafuata. Sasa kuna mtu pengine ana ugonjwa wa kutetemeka, Allahu akbar, lakini bado ananyenyekea kwa moyo wake huko kwenye unyenyekevu. Sasa unyenyekevu unaanzia moyoni, alafu viungo vinafanyaje? Vinafuata. Lakini unaweza kukuta mtu hasa wa jamaa zetu tunakuja sasa, unamwona anasali kajitanua, sasa Allahu akbar. Sasa unajiuliza hapa pana unyenyekevu au pana namna gani? Tumefahamiana vizuri hapo? Yaani unyenyekevu unaanzia moyoni, sio vile ulivyokaa tu mkao, na moyoni mwako uko vipi? Anaona watu wote hawajui, anajua yeye tu na nini Halafu anadhani kwamba ana unyenyekevu. Si unyenyekevu ule. Na wako wale zamani tunaita kibastola wale. Allahu akbar. Kibastola huyu naye maana ile kidiani kaka hivi kibastola. Unyenyekevu au ni namna fulani tu Tumwachie Mungu katika hukumu, lakini unyenyekevu unaanzia zaidi kwenye nini? Kwenye moyo. Alafu vitendo vinakuja kuashiria.